Kwa miaka kadhaa sasa, wavuvi pembezoni mwa pwani ya Kenya wamekuwa wakivua kaa na kuwauza sokoni kama ilivyo samaki. Kwa sasa naenda kukutana naye Daniel Bolani ambaye hutumia muda wake mwingi sana katika kazi hii. Bolani, vipi?
Ndio, poa, hali sawa, karibu.
Iko salama kabisa. Hapa, asante sana.
Okay.
Hapa ndo unafanya uvuvi?
Hapa ndio nafanya kazi yangu ya crabs.
Aha. Twenzetu basi.
Twende. Unataka kuona?
Nataka kuona. Lakini nieleze kazi hii umekuwa ukifanya kwa muda gani sasa?
Hii kazi hii nimeifanya kwa miaka 30.
30.
Ndio.
Aha.
Na aliyenifundisha ni babangu mzazi, na hii inanipa riziki.
Ah. Ah.
Japo kuwa ni ngumu, lakini naifanya kwa moyo mmoja.
Ah. Naona pia unaifanya kwenye misitu ya mikoko.
Huu msitu uko na mashaza, kwa hivyo uwe taratibu, sababu hii inachinja hii.
Aha. Ah. Na sasa hawa kaa ukiwapata unawauzia kina nani?
Nasi mimi nauza kwa watu tofauti tofauti.
Aha. Na kwa hiyo miaka yote umekuwa ukifanya hii kazi, unaona idadi ya kaa inaendelea ikipungua ama inaongezeka?
Idadi ya kaa inapungua sana kwa uharaka kisha.
Una uhakika hapo kuna kitu kweli?
Hapa kuna kitu hapa.
Ah. Kwa hivyo lazima unaweka mti pale. Ah, yupo. Ah.
Umeona huyu
Na meno makali sana huyo.
mkali sana.
Ah. Na pengine ukipata wengine upate kilo kama moja hivi, utauza kwa pesa ngapi?
Kilo moja huwa tunauza 500 ili yule mchuzi naye akauze kivyake.
500. Ah. Mm. Hiyo ni kama $5 hivi za Marekani. Mimi nitakuacha uendelee na kazi yako, maanake tukikaa hapa naona tutachukua muda mwingi sana na sitaki kuharibu kazi.
Ndi.
Kwa kweli shughuli hii ya kufanya uvuvi wa kaa sio rahisi kama ambavyo nimeshuhudia. Ndio maanake kuna wakulima ambao wamewekeza kwenye mashamba ya kaa ili kuifanya kazi hii kuwa rahisi na pia kuhifadhi idadi ya kaa walioko porini. Soko la vyakula vya baharini linatarajiwa kukua na kufikia dola bilioni 155 ndani ya miaka 4 ijayo. Idadi ya kaa waliovuliwa baharini imeongezeka hadi tani milioni 1.7 katika mwaka wa 2016. Nayo idadi ya kaa waliofugwa ilikuwa chini ya tani 400,000. Bwana Mizinga, habari yako?
Yes, mzuri sana,
Pia mimi niko salama.
karibu sana kabisa.
Hapa ndio shamba lako eh? Sasa hapa kuna kaa kama wangapi?
Hapa kufikia sasa tuko na kaa kama 270.
Na naweza ona mmoja wao?
Yes, kaa wako bwana.
Wako kweli?
Utaona wako size tofauti tofauti. Unaona ni mkubwa zaidi, huyu amerudi kidogo. Yeah. Unaona huyu pia ni mdogo. So huwa tunashika kaa, tunaletewa, tunaweka hapa, tunawalisha for some time, alafu tunauza.
Yeah. Sasa kama hawa unawatoa wapi?
Hawa huwa kuna mvuvi anatuletea. Kwa huo muda ambao tutaweka hapo mwezi mmoja na nusu, huwa tuna uhakika ukimlisha vizuri anaongezeka, manake atajibambua ili aongezeke ukubwa wake. Yeah.
Na shamba hili ni lako binafsi ama pia jamii inahusika?
Hili shamba hili si langu binafsi, huu ni mradi wa jamii.
Aha.
Hao ndio walianzisha mradi ili kuongeza mapato kwa grupu yao, lakini ni kundi ambalo linafanya kazi ya uhifadhi, kulinda mazingira haya ya bahari. Ndio.
Na kaa hawa wakikua mnawapeleka wapi?
Hawa kaa wakikua huwa tunapeleka sehemu tofauti tofauti kwa mahoteli na restaurants zile ambazo ziko karibu karibu na hapa.
Aha.
Yes.
Na ina mapato, mnapata mapato?
Yes, mapato yako tena mazuri.
Naelewa pia uko na mgahawa wa nyama ya kaa hapa.
Ndio tuko na
Mimi natamani sana nionje, sijaionja nyama ya kaa.
basi na wewe umefika, manake kaa tuko nao, mkahawa tuko nao pale.
Eh? Funge basi alafu tuelekee.
Acha nifunge, acha nifunge nikupeleke.
Hivi eh?
Sawa.
Na chakula kimefika.
Karibu. Chakula ndicho hicho.
Aha.
Wow. Hii ndio tunaita whole crab na hizi ni samosa za crab.
Aha. Samosa. Wacha nionje huyu kwanza eh?
Anza huyo mwenyewe.
Nione.
Onja huyo mwenyewe.
Wacha nionje.
Nasikiaje?
Tamu kweli? Nieleze sasa kwa vile idadi ya kaa Porini inaendelea kupungua.
Ndio.
Hii biashara yako unaiona vipi katika siku zijazo?
Kweli hiyo ni changamoto, lakini kwa bahati mzuri tuko na mkulima mwingine ambaye tumempata hivi karibuni ambaye anajaribu kutengeza hatchery mahali ambapo atazalisha kaa. Ndio sasa sisi tutakuwa tukipata mbegu kutoka kwake.
Sawa, mimi itabidi sasa niondoke, niende nikutane na wakulima wengine nione wanaendeleza biashara zao vipi.
Okay, ni sawa.
Sasa niko katika mji wa Malindi hapa Kenya kukutana na mkulima mmoja ambaye amekuwa akiwekeza katika shamba la kaa kwa miaka 6 sasa. Kuja nami. Bwana Justin,
Hey, how are you?
I'm good. Habari ya leo?
Nzuri kabisa, welcome.
Asante. Nieleze kwa nini umekuwa ukiwekeza katika shamba la kaa.
Mimi nilianza sababu familia yetu tuna restaurant hapa na tangu zamani tunanunua kaa kutoka mvuvi na tunauza kwa restaurant. Siku moja nilinunua kaa, zilikuwa kaa size kubwa, nikachagua hiyo moja, nikasema wacha niende nimkule mimi. Kumchomusha, baadaye kuvunja vunja, kufungua, ilikuwa kuna nyama ndani. Nikafikiri labda mvuvi anaweka sana na inapoteza nyama yake, lakini nikaambiwa ni mzuri kuchukua hizo kaa ambapo hawana nyama, unaweka kwa maboksi, alafu unawalisha, baadaye wanajaa nyama yao, ndio hapo unapata product nzuri.
Naweza muona moja hapa?
Ndio, wacha nijaribu kumshika sababu ni wakali.
Naona ni mkubwa sana.
Sasa mpaka nifanye plan nimshike vizuri, nijaribu.
Kweli.
Ndio huyo sasa.
Ndio huyo mkubwa kweli.
Acha nimshike vizuri kwanza. Haya, ndio huyo. Na huyo ni kaa ambapo ni kama gramu 600. Okay, amewekwa kwa box yake, analishwa samaki na mtondo, ndio ananona vizuri.
Naona mkali kweli, nadhani umrudishe hapo.
Wacha nimrudishe, usiweke uso karibu ama atakushika. Sawa. Okay.
Naona pia teknolojia uko nayo ya hali ya juu. Unaweza nieleza ni nini haswa kinahitajika kuendesha shamba kama hili?
Sasa hii hapa ndani ya miaka 6 tumeinvest kama $120,000, so $120,000 kufanya hii kazi. Na hapa tuna hatchery ambapo tutakuwa na olea kaa. Kama tumeanza kuolea kaa, tutakuwa na outgrow farmers, cooperative groups, community groups, homesteads, ambapo watafanya ile kazi ya kufanya kaa na mea mpaka size ya soko, ambapo mimi nakuja nanunua tena kutoka hawa, alafu nasafirisha kama ni Nairobi, kama ni Mombasa, kama ni Europe, mahali yote namna hiyo ndio.
Unaweza mshauriaje mtu ambaye angependa kuanzisha biashara hii na kwa kwanza inalipa?
Inalipa ndio. Kama mwenye shamba ana hii pond liner moja kama na box kama 5,000 ndani, ambapo ni kaa 5,000, mwisho wa mwaka ataweza kuenda nyumbani na karibu $5,000, $6,000. Ina depend na mwenye kulima naye, sababu ukilisha kidogo haitamea vizuri, ukilisha vizuri utapata product mzuri.
Mapato inaongezeka. Tumeona namna ambavyo kaa huvuliwa na juhudi za wafugaji kuwekeza katika soko hili. Sasa tusikilize mtaalam juu ya namna ya kuifanya biashara hii kuwa na manufaa zaidi.
Ushauri wangu kwa wale ambao wanaotaka kufuga kaa, chukua mtaalamu mwanzo aweze kuenda na wewe mpaka pale penye unataka kufanya nini, kufuga kaa wako, aangalie yale mazingira kama yanafaa. Kwa wale ambao wanataka kufanya biashara ya kaa, ni vizuri zaidi utafute mtaalamu akueleze kwamba huyu kaa ambaye unayetaka kumfuga yeye anakaa namna gani. Basi huyu kaa anastahili kukaa siku 6 nje ya maji. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, basi yamaanisha kwamba lazima ufanye kazi na mkulima. Hivi sasa mahali tunaelekea tunahitaji kitu inaitwa marine hatchery, na serikali imekubali, wametupa shilingi milioni 800 na tunaenda kuanza kujenga hatchery kule Shimoni kuanzia mwaka huu. Kwa hivyo tutaweza kuiendeleza hii biashara ya kaa vizuri na itaweza kuleta faida kwa manufaa ya nchi yetu.